Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Ama baad, tunaendelea na tafsiri ya surati Shams. Tulikuwa hatujataja kwamba hii surati Shams ni sura imeitwa surati Shams kwa sababu mubasharatan alaya tabda bishams. Bismillahir Rahmanir Rahim, moja kwa moja inaanza washamsi wa duhaha. Na shamsi ni jambo muhimu sana katika yaliyotajwa hapa, kwa sababu kwamba wacha kulicha kwamba imetajwa mwanzo shamsi wa duhaha, hata aya zinazofuatia zina alaka na jua, walqamari, na mwezi, idha talaha, unapokuja unapofuatia, wanahari, mchana unapodhihiri, idha jalaha, walaili, usiku, mchana usiku, yote ina alaka na jua, sio? Walaili idha yaghshaha, hata wassamai wama banaha, na mbingu na aliyejenga samaa, ni kwa sababu jua liko huko. Kwa hivyo aya zote murtabita zimeshirikiana katika nini umuhimu wa jua. Kwa hivyo ni munasib kuitwa sura hii Surati Shams. Washamsi wadhuha. Jua yote haya ongezea kwamba jua ndio msingi wetu, manafi ya bashar yote manufaa yake anategemea jua. Kwa hivyo jua lina umuhimu sana kwa binadamu katika maisha yake kabla kila kitu. Kwa maana Mwenyezi Mungu alipotumia kwenye kiapo wa shamsi, na sio shamsi jua tu, lakini wadhuhaha, shamsi nini, wadhuhaha, na mwangaza wake au itakavyokuwa, maanake jua inatusaidia kwa mwangaza, inatupa heat, inatupa ile gravity power ya sumaku kubwa, gravitational force inatoka kwenye jua yenye kuzuia sayari zote zizunguke jua. Kwa hivyo hii hapa yote zote katika mambo ambayo yana umuhimu kutaja jua, hata ikawa ndio jina ya sura, na hata ikawa Mola Subhanahu wa Ta'ala akaapa kwa jina la jua, ashams wa shams. Wallahi kitabu hichi kimejaa mambo ya kumfanya binadamu ashtuke, lakini wengine hata habari hawana. Wallahi Qur'ani inamfanya mtu anyenyekee mbele ya Mola wake kwa bayanati zilizokuwa ndani yake, ayatun bayinat, lakini binadamu hayupo kabisa. Mwizi wa fadhila, ati nini? Anategemea kipande cha nyama hichi, hata chuma kinaingia kutu, iwe linapasuka linavunjika, lakini moyo wake mgumu sana binadamu. Kipande cha nyama uzito gani? Baina gramu 280 mpaka 340. Vipande vijumba vidogo vidogo, ventricle na atrium, auricle, vya kupump in and out blood, damu kwenda kwenye veins na kwenda kwenye arteries. Kipande cha nyama, tizama ukimkata kipande cha moyo wa mbuzi au wa ng'ombe, unampasua kwa kisu hivi, unakifunua ndani, unatoa vinyuzi vinyuzi. Subhanallah, kipande cha nyama anategemea. Anaishi binadamu miaka 90, 100, yote anategemea tu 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 mipigo hii basi, ikisita ndio imesita, halafu anakuwa jeuri. Wallahi ukikaa ukifikiri moyo wako tu hivyo ndio unategemea maisha yote unaishi kwa kipande cha nyama hichi. Hakiozi, hakiharibiki, hakitaki spare, labda ndio kitaka spare tena unakwenda kufanya bypass na nini kwa ajili ya nini? Damu ipite na itoke. Subhanaka ya Rabb. Wallahi Mwenyezi Mungu ametuachia kila kitu, ayat ayat. Unapozungumza katika jambo hili, halafu ukaja ikazungumza wa nafsin wa masawaha, amelinganisha baina ya shamsi wa duhaha wal qamari idha talaha wan nahari idha jalla wal layli idha yaghsha was samaa. Vitu vyote hivi inataalaq na nini? Na ukubwa wa ulimwengu huu aliotokea mbele yetu. Mwenyezi Mungu akatuapia kwa vitu hivi tuone umuhimu wake, lakini hajamwacha binadamu, kamkirimu mpaka kampa cheo wa nafsin wa masa, nafsi yake imetukuzwa.
Haina tofauti kabisa baina nafsi yake na vilivyoumbwa vyote hivyo. Hebu tizama huo utukufu wako mbele ya Mola wako. Subhanak ya Rab, kwa kutukirimu, walaqad karamna bani adam, ndio maana yake kumkirimu binadamu. Na leo aya inatuunganisha baina sisi na vitu vyote, kama alivyosema sanurihim ayatina, tutaonesha aya zetu, utukufu wetu, ishara zetu. Sanurihim ayatina fil afaq, katika upeo wa macho yao, above the horizon, kote huko watizame afaq, tizame juu, wapeleke watizame, wapeleke vyombo vyao vya kwenda kwenye space huko, watizame kwa ma telescope makubwa makubwa, ndio inaitwa sijui Hubble, sijui telescope sijui, watizame zana hivyo. Basi sanurihim ayatina, tutaonesha ayatina fil afaq. Maana madha Mwenyezi Mungu ka promise kwamba ataonesha aya zake fil afaq, juu huko. Kwa hivyo ataonesha, na ndio kwa maana kupiga hatua kote kwa hao sio kwa Waislamu, hajasema sanurikum, tutakuonyesha nyinyi mnasoma kitabu hichi, tutaonesha wao wasiokiamini. Sanurihim ayatina, aya zetu, fil afaq, halafu kaunganisha pale wa fi anfusihim, na katika nafsi zao tutaonesha, na katika nafsi zao waone utukufu wangu mimi. Wa fi anfusihim hatta yatabayana lahum annahu alhaq, ibainike kwa kwamba ni haki. Na akasema katika aya nyingine, wa fi anfusikum, na katika nafsi zenu, afala tubsirun, hamuoni kwa ilmu yenu, kwa akili zenu, kwa macho yenu, kwa uchunguzi wenu, kwa yote haya, afala tubsirun, hamuoni katika nafsi yenu namna gani ulivyoumbika wewe. Leo figo moja ya Kigoma, figo la pili linafanya kazi. Leo figo mawili ya Kigoma yote unakwenda kufanya dialysis hospitali, unatolewa damu yote, unasafishwa, unarejeshwa tena. Kazi ndio hiyo, wiki mara tatu mara nne mtu anakwenda hospitali. Leo moyo ukiziba, pipe fulani imeziba pale, nenda uende Mlandege ukapata pipe. Unakwenda hospitali, anakuambia tunafanya bypass, tunachukua mshipa katika paja hapa, tunakwenda tunaunganisha kule, tunafanya njia kama bridge katika moyo. Almuhimu utaishi. Tizama Mwenyezi Mungu alivyotuumba na sisi. Tizama namna gani system zote katika mwili, digestive system, respiratory system, namna gani unavuta pumzi wewe. Tizama aina gani chakula kinasagika, kinapita sehemu mbalimbali, na kila moja inachukua chakula kinachokitaka, kikapeleka kingine kisichotaka. Subhanaka ya Rabb. Yani wa fi anfusikum hatta yatabayyana lakum annahu alhaq, na yeye asema fi anfusikum afala tubsirun. Lakini binadamu huyu aya zote, maelfu ya aya yalikuwemo yanaelezea scientifically. Ukaenda wewe kisayansi unaona kwamba naam, tumefikia hili jambo. Natazama Qur'ani ishataja karne 14 na iliyopita. Ndio kama alivyosema Zakir Naik, anasema this book, this is a book of signs, it's not a book of science, a book of signs, not of science. Yani sio buku la kisayansi. Jua kwamba unaambua jambo maalum pap, ukatupiwa kipande cha aya katika science, imerudi tena katika mambo yake. Anakuambia wewe binadamu, soma kule, tizama Mwenyezi Mungu akutajia. Unapata kipande tu cha katika maana, alafu nenda kazame, katafute maana yake. Subhanaka ya Rabb. Kwa hivyo ukizama ni kitabu cha alama, signs, ni ayat, yani ni ayat. Ikiwa aya ni maanake Qurani, aya nini? Dalil wadhih zilizokuweko nje ya ulimwengu huu, utazame utukufu wake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo binadamu anakuwa mgumu sana, ndio kama alivyosema Mwenyezi Mungu, thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika, nyoyo zenu zimekuwa ngumu baada ya hapo, zimekuwa ngumu. Fahiya kalhijara au ashaddu qaswa, imekuwa kama mawe au ngumu zaidi kuliko mawe. Haya maneno muumbaji waliumba hizi, muumbaji aliumba hizi nyoyo anasema thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kalhijara, kama jiwe au ashaddu qaswa, au ngumu zaidi kuliko hata moyo. Au akasema katika aya hii Surat al-Baqara, katika Surat al-Hadid pia akasema fatala alaihimul amad, kwamba wameona na umri mrefu wa kuishi, faqasat qulubuhum, nyoyo zao zikawa ngumu. Hata hizo nyoyo nyingine vinapasuka, vinavunjika kwa Subhanallah. Wa minhum min alhijarati ma yatafajjaru minhu alma wa minhum ma yashaqqaqu fayakhruju minhu ma minhu ila kama aya inavyosema katika sura al-Baqara. Kwa hivyo ukitizama binadamu haya yote haya anapewa mifano, na kama mifano hiyo ilivyokuja katika shamsi hii, namna gani Mwenyezi Mungu anavyotuelezea kwamba washamsi wa duhaha, tizameni katika jua, tizameni mwangaza wake, joto lake, tizameni na nini tena na power yake, force ya sumaku kubwa, gravitational force, gravity. Halafu tizame namna gani tumevizuia vyote vyenye vitoto vya jua ili sayari planets, namna gani zinazunguka na mama yao jua zinazunguka. Leo jua liko kati linakwenda na ardhi na orbit yake, njia yake inazunguka siku 365 na robo siku. Kila siku inakava katika 360 degrees ya mzunguko wa duara, kila siku inakava gawa kwa 365 na robo siku katika mwaka. Yaani kila siku inakava sehemu ya jua ya ngapi? Karibu 0.9 1, karibu na 1%, 1 degree inazunguka. Labda inaweza kuwa kama 0.986 hivi. Na mwezi unazunguka katika siku 30, unazunguka 12 point something degrees katika kila nini, katika kila siku. Na mzunguko huu unasababisha kupata weather changes, unasababisha kuona hata hivi mwezi leo unaona walqamari idha talaha, na mwezi unaofuatia, mwezi unapofuatia jua. Na kitu cha mwanzo baada ya kwamba shamsi wa duhaha, inapozama tu jua tu pale papo, walqamari idha talaha. Na kuanzia mwezi, siku ya mwanzo, siku ya mwanzo wa mwezi unaiona hilal kwanza, mahaq, unaona hilal, unapata baadaye mwezi siku za mbala mwezi, siku za mwezi kamili, duara kamili inakuwa nini? Inakuwa siku za Badr, wanaita mahaq mwanzo, alafu hilal kalurjuni alqadim, kama nini nahitaji hii la mti limekaa kama au kama ndizi vile ilivyokaa shape yake, imefanya kupinda kidogo kalurjuni alqadim, alafu hilal, unapata mahaq, hilal, Badr, hizi zote stage za nini? Za kukua kwa mwezi toka kwa mwembamba kama siku likizama tu jua tarehe mosi umeandama hujaandama, mbio unatoka nje unatazama, huipi time wala huwezi kutazama kabla mpaka jua lizame. Washamsi wa duhaha, alafu inafuatia walqamar idha talaha. Hii maana talaha ikifuatia, na kufuatia kwamba nini limezama jua kwa mwezi ule, au tushaona kesho mwezi mpya umeanza. Kwa hivyo mwezi mpya umeanza, unaanza mwembamba, unakuwa kidogo kidogo, na kukua kwake mpaka inafika tarehe 13, 14, layali bidh, siku za mwezi kamili, Yani jua ni mwezi wote duara kabisa unang'ara. Unapita siku 13, 14, 15, ikiwa ile nusu ile nyembamba imeanza mkono wa kulia, baada ya tarehe 17, 18, 19, unaona ile nusu ile ndogo inaanza kushoto, mpaka unarejea tena kwa nini kiza kabisa, kiza kinazidi mpaka unaingia nini, mwezi unamalizika, unakuja mwezi mwingine. Subhanallah, hii ilmu kubwa sana, watu wanaweza kufuatilia katizama faida ya mwezi, faida zake namna gani ilivyokuwa ni ina athiri katika maji kujaa na kukupwa na mwezi, mambo chungu zima, kwamba nini watu wanapata hidaya kwa kuongozwa. Wabinajmi hum yahtadun, na kwa nyota wao wanapata hidaya kuona njia, na mwezi pia sababu ya kunini kuonesha njia. Walqamari idha talaha. Sasa washamsi wa duhaha, kwa nini hajasema washamsi wa dhiyaiha? Dhiya si mwangaza. Ukisema washamsi wa dhiya hapa unakosa ile nini, unapata mwangaza tu, lakini harara, temperature, pressure, nini, hewa, joto hulipati. Lakini tazama kule anapotaka kutumia hii na hii kukuonyesha tofauti, unaposoma kule nini, waja'alna sirajan wahaja, siraj Kwa ajili ya mwangaza, wahaj kwa ajili ya temperature, harara, wadhau pamoja zinachanganyika. Wajaalna sirajan wahaja katika Amma Yatasalun, sio Surat Naba, eh? Akaumba jua lenye kutoa mwangaza na wahaja ni kutoa heat, lakini pia washamsu duhana tumesema na gravity pamoja ndani yake. Na kule akasema nini? Ili atizama Mwenyezi Mungu katika kila Qur'ani, ukienda hapa, ukienda sura Naba, ukitazama sura hii washamsu duha, nenda katika sura Al-Furqan, tabaraka alladhi ja'ala fi as-samai buruja wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Siraji jua, siraji wahaja kishakwambia katika Amma Yatasalun, na qamar kakwambia qamar sio wahaji, qamar munira. Na munira yani yastanid nuruhu mina ash-shams, inategemea nuru yake mwangaza wake kutokana na jua. Ndio kwa maana kwa nini wa qamara munira, inachukua nur kutokana na jua, haina wenyewe, sio self illuminating kwamba yenyewe inatoa joto. Siraji kakwambia taa ndio taa inatoa power yake na mwangaza wake mwenyewe, kama tochi unapochukua au taa hizi, siraji, au sio? Aliposema shams kasema siraji. Na siraji kwa ni what is siraji? Ukitaka ukidefine definition siraji ni taa, ni object ambayo yenye kutoa mwangaza kwa nafsi yake, haitegemei pahala pengine, au sio? Ndio maana yake siraji, self illuminating object. Kwa hivyo unaposema waja'alna sirajan, anakusema ni chombo ambacho kinachenye kutoa nini? Chenye kutoa mwangaza. Halafu akakwambia wahaja tena na heat pia, temperature very high inafika mpaka 10,000 degrees Fahrenheit juu on the surface of the sun, na ndani tumesema mpaka 27 million Fahrenheit ndani inside. Kila ukienda deep katika jua ndio linawaka zaidi. Mfano wake mfano ardhi. Tazama ardhi, nenda chini ukatazame namna gani vitu vimekuchemka chemka, magesi ya moto moto mpaka ardhi inapasuka, inatokea lava, nini unasema volcano ina erupt, eruption inatoka toka ndani vimoto, hima iliyokuwa ndani, lava na nini, molten things vilivyokuwa chini ya ardhi na magesi yanavyoripuka kareact kanini. Na Mwenyezi Mungu ndo kajalia kwamba nini, wal ardhi dhati sad', kafanya mpasuko fulani ili pate kupenya penya na kupumua, isiripuke mlipuko mkubwa. Lakini mpaka siku hiyo inshallah, Allahumma ja'alna min ahli janna ya Rabb, ja'alna min ahli janna. Kwa hivyo anaposema hapa kwamba wal qamari idha talaha, yani mwezi unafuatia. Halafu baadaye akasema nini? Washamsi walqamari wanahari idha jallaha. Wanahari, kiapo cha tatu, na mchana, idha jallaha, unapodhihirisha. Jallaha, ili neno jalla kudhihirisha. Unapotafsiri aya hii katika Kizungu unasema and the day when it manifests itself au when it unveils, kuondoa kifuniko ikaja mwangaza wake. Kule tunasema wasubhi idha tanafas, na asubuhi inapokuja ikapumua ikaonesha, Watajalla, inatajalla. Neno jallaha, Mwenyezi Mungu anasema jalla jalaluhu, ametukuka utukufu wake. Kwa hivyo ule utukufu jalla kwa glorified, his glory, utukufu wake. Kwa hivyo kumtukuza Mwenyezi Mungu unasema jalla jalaluhu, yani jalla. Hata tunazungumza, tumetaja kabla kwamba kuna mmoja ametunga kitabu chake anasema Allahu yatajalla fil kaun, jina la kitabu cha Kiarabu Allahu yatajalla fil kaun, Mwenyezi Mungu anaonesha utukufu wake namna gani katika kuumba ulimwengu wote huu. Fil kauni, in this universe, Mwenyezi Mungu anaonesha his glory in creating this universe, eh? Kwa hivyo tajalla, idha jallaha, unajua jua linapotoka asubuhi si inajishow na wewe kwamba mimi tazama nimeingia, zimeni taa zenu, tazameni vitu vilivyokuwa mvioni, si ndio maana yake au sio? Wanahari idha jallaha. Sasa swala linakuja hivi alladhi yurina ash-shams haqiqatan hiya nini? Swali nasema hal ash-shamsu tujalli lana an-nahar au an-nahar yujalli lana ash-shams? Lipi linalotuonyesha swala? Wanahari na nini na Mchana, idha inapo jallaha, inapojidhihirisha, jalla inapojidhihiri wenyewe, jallaha dhamir. Kwa hivyo mufassirini wako wanasema hivi kwamba zote hizo shamsi anapa kwa jua, wengine wakasema viapo viwili, wadhuhaha na hapa kwa mwangaza wa jua. Taibu ya ha maana nini hapo? Ha ni dhamir, pronoun. Dhamir yaudu ila madha, inarudi kwenye nini? Kwenye shams, sio? Washamsi wadhuha shams wadhuhaha walqamari idha talaha idha tala shams wanahari, na mchana, idha jallaha idha jalla shams. Naona hapo maana wazi kabisa. Na mchana unapokuja ukaidhihirisha nini jua, ala, mchana unadhihirisha jua au jua ndio kudhihirisha mchana? Sasa swala hilo sio swala gumu, lakini umekuja wepesi wake baada ya kugundua mambo chungu zima. Wakasema naam, aya ndio makusudia sa wanahari, na mchana, idha jallaha idha jalla shams. Endelea, alafu kisha na jani walaili idha nini idha yakhshaha, ha inakuja nini? Na usiku unapokuja ukafunika nini? Ukafunika jua eh. Idha yakhsha. Wengine wakaenda tafsiri wakatoka nje kwamba hapa si jua, hapa nini, idha jallaha yakhshaha, idha yakhsha al-ardh, yani kafunika ardhi. La, usitoke katika siyaq, katika context, katika maudhui yenyewe inazungumza wa shams, na kwa maana ikaitwa shams, na shamsi ndio kiini cha nini mazungumzo yenyewe hapa. Kwa hivyo walaili idha yakhshaha idha yakhsha shams wassamai wama banaha wal ardi wama tahaha. Basi ukitazama hizi aya za mwanzo zote zinazungumza kuhusu nini? Kuhusu nini? Kwamba mwangaza. Wanasema hivi kwamba anahar wijhat, uso wake unakabilia shams mchana, tunapokabili wewe ukautizama shams, sababu yake dhia, basi kukupa mwangaza, sio? Lakini anasema alladhi yujalliha, kukupa idhaa, kukupa mwangaza shams, lakini yenye kuidhihirisha mpaka ikaonekana. Mambo mawili hapa alladhi yujalliha, yenye kuionyesha ikaonekana, wayajaluha lamia, akaiona kwamba jua kumbe linang'ara hivi, bahariza imeonyesha wadhiha wadhiha kabisa. Hii yote inafanya huwa nini? Annahari yenyewe mchana, nahari yenyewe mchana, anasema ni tabaka lea ya chini kabisa karibu na ardhi, pengine inaweza kwenda mpaka kilomita 100 200. Hii tabaka hii alghilafu jawi ya atmosphere, wakati rays zinapopiga katika hii tabaka, vumbi lake na particles zake zilizokuwepo husababisha nini? Inafanya nini? Ina tajal ashiat shams tankasir, inafutaria reflection na reflection huko huvunjika ukakatika ukajalia nini katika hizi chembe chembe za vumbi na nini katika atmosphere, hujalia reflection yake huonyesha kama kwamba ni jua linang'ara sana. Na dalil, ondoa atmosphere, paa juu ya atmosphere. Jana tumesoma haya nini kwamba nini watu wanaokwenda katika vyombo vya angani wakiwa wanapanda fadhallu yarujuna laqalu innama sukirat absaruna, macho yetu yamezibwa kabisa. Nini? Kwa sababu sasa ikiwa wewe ukiwa unakwenda juu ilivyo nini, kwamba ikiwa chini unaona jua wazi kabisa, ukishapita maeneo ya kilomita 200 huko na chombo kinakwenda cha anga hicho cha kwenda juu huko cha space, anakwambia kiza kiza tupo. Dr. bin Baz Albaz bin Baz Masri mmoja alikuwa katika NASA, anasema alikuwa anatazama watu wanaruka. Yeye ndio katika maprofesa wakubwa katika mambo ya anga, katika mambo ya astronomy ya Misri. Anatuelezea katika YouTube ipo, anaeleza namna gani kwamba baada ya kuisha kupita na huko wanaongea waliokuwa katika spacecraft ile, wanaongea sasa hivi tushapita atmospheric nini area, sasa hivi tunakwenda katika tuko katika giza kabisa, hatuoni chochote. Hilo jua unaona kama point tu, kama tunavyoona mwezi, kama tunavyoona Nyota. Akasema pale pale nikakumbuka aya hii tulisoma, tukawachia wao wapande, la dhallu yarujun, wanapaa wanapaa, la qalu, watasema innama sukirat absaruna, macho yetu yamefumbwa, hatuoni kitu, kiza. Hii dalili ya kuonyesha kwamba athari ya mwangaza kufika chini ni ile tabaka ya chini karibu na ardhi, ambayo baada ya reflection of the sun rays ikafika chini, hiyo ndio inasababisha kutuonesha nini, ikabainika kwamba nini, fatabdu shams lamiat dalil ya kuonesha kwamba nini, mwangaza wa jua unopita katika hewa hii atmosphere yetu, halafu ndio inasababisha kwamba haya ndio kuweza kuona jua, kuona mwangaza wote unatoka. Kwa hivyo nahari za jalaha ni mchana ambao umesababisha jua kuonekana, kama ulivyokuwa usiku umesababisha jua kufichika. Walaili idha yakhsha. Tazama namna tulivyokwenda hivi hapo. Mwenyezi Mungu anawapa na Mwenyezi Mungu amewafungulia sanurihim ayati, tunaonyesha aya zetu mpaka wajue kwamba nini makusudio nahari idha jallaha, na mpaka wajue nini maana yake walaili idha yakhshaha, na usiku unapokuja nini ukafunika. Inshallah tutasimama hapa, tutaendelea. Bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.